Lakini mimi nimewahi kuwa waziri wa ardhi. Jimbo la Ukonga asilimia kubwa halijapimwa. Kulikuwa na mradi wa urasimishaji ambao ilikuwa ni mikataba binafsi ya wananchi na makampuni. Tukakujia, tukakwambia mradi umekwama, ukatoa fedha, mradi ule umekwamuliwa. Leo wananchi wa Ukonga wako waliopata hati, wako waliopandiwa mawe, wako michoro imeidhinishwa, na ukienda kila ofisi ya serikali za mitaa utakuta mawe yapo na wananchi wanakushukuru kwa jinsi ulivyowaletea ukwamuaji wa mradi huu wa urasimishaji. Ndugu mgombea, hayo ni machache. Mimi umenipa dhamana ya kusimamia mawasiliano. Umetoa fedha bilioni 126, mradi wa minara 758. Hakuna eneo nchi hii ambapo miradi hii haijafika. Nilienda kule Idete, wako wananchi kwenye jimbo la Kilosa walikuwa wanapanda juu ya miti, ukanituma nikakimbia nikaenda. Tumepeleka mnara. Wale wananchi, ndugu mgombea, ungeona sura zao za furaha na bashasha siku wanawashiwa mawasiliano, ungeona utu wako ndani ya macho yao. Walitupokea. Mimi waziri wako nikapewa zawadi wa mbuzi wawili, mmoja wakanipa wa kwangu, mmoja wakasema nikuletee, na kuomba radhi, wote wawili nilimchinjia mama wawili, alikuwa ametoka kujifungua, lakini ni utu wako umenipa mimi mbuzi wa kumlisha mzazi. Lakini hapa Ukonga, hapa Ilala, Dr. Samia, kero kubwa ni barabara za ndani. Umesaini mradi wa DMDP awamu ya pili, kilomita 77, jimbo la Ukonga lile la awali nimebaki na kilomita 32, kilomita 35 zimeenda kwa Masaburi na tayari mkandarasi yuko site. Ile barabara tuliokuwa tunatukanwa nayo mtandaoni kuanzia Banana, Kitunda, Kivule, Msongola, kuanzia njia panda ya Kivule mpaka njia nne, kilomita 16.5, zaidi ya shilingi bilioni 32 mama umeleta. Barabara inajengwa leo Kivule mambo shwari.